Wakati kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kikiwa kwenye maandalizi yake ya mwisho huko nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho dhidi ya Uganda kuwania kufuzu AFCON 2023. Nyota wa kikosi hicho Simon Msuva ameweza kupata nafasi ya kuzungumza na kuapa kwamba siku ya kesho anaweza akafanya kweli na kufanya makubwa kwenye mchezo huo. Ameweza kusema kwamba anaona morali ya wachezaji wote ipo juu, kila mchezaji inaonekana yupo tayari kujitoa kwa kile ambacho alichonacho kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mwalimu amekuwa akifanya tujisikie raha sana kwenye programu zake mbalimbali ambazo amekuwa akitupa katika mazoezi. Naiona nafasi ya kufanya vizuri sana katika mchezo wa kesho dhidi ya Uganda. Amesema hivyo Simon Msuva. Ikumbukwe mchezo huo utachezwa siku ya kesho huko Ismailia katika nchi ya Misri. Pia kuna wachezaji mbalimbali wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao wameweza kuitwa katika kikosi hicho, akiwemo Mbwana Ali Samatta, mchezaji ambaye amekuwa na rekodi nzuri na historia nzuri na timu ya taifa ya Tanzania na ana mafanikio makubwa sana katika soka. Ameweza kuitwa na ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika kikosi hicho. Metacha Boniface Mnata, golikipa namba 2 wa klabu ya Young Africans, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi hicho ambacho kitashiriki michuano ya kufuzu AFCON 2023 dhidi ya Uganda. Na ikumbukwe timu ya taifa ya Tanzania itakuwa ipo ugenini na mchezo utachezwa katika mji wa Ismailia nchini Misri. Simon Happygod Msuva ameweza kuahidi kwamba watafanya makubwa zaidi kama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kupata matokeo katika mchezo ambao watacheza siku ya kesho. Ameeleza hapo kwamba morali ya wachezaji ipo vizuri sana kutokana na programu ambazo anatoa mwalimu huyo mpya Adel Amrouche, ambaye yeye ameweza kukabidhiwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kukinoa kuelekea katika michuano ya kufuzu AFCON 2023 na hata katika michuano mingine ambayo timu ya taifa Tanzania itakuwa inashiriki. Wewe kama mdau wa soka, mapema zaidi uliweza kukipata na kukitazama kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambacho kiliweza kuitwa na mwalimu Adel Amrouche kwa ajili ya kuweza kupambana na Uganda katika kufuzu AFCON 2023. Je, kinaweza kikapata matokeo siku ya kesho dhidi ya Uganda? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Asante, tukutane wakati mwingine tena.